Kwa majina naitwa Apostle Mtume Ezra Julius Sichone. Imekuwa siku ya leo baraka sana kuungana na my brother here ambao tumefanya nao huduma kwa ukaribu. Tulikuwa na huduma ya Pasaka hapa ambayo ilitakiwa ifanyikie pale Kibaha, lakini hatimaye Mungu kwa sababu mipango ya Mungu ndo ya muhimu zaidi kwenye huduma yetu, tulimtii Mungu na tukaambiwa kwamba tuje tuifanyie hapa Morogoro kwa Bishop baba yetu hapa Julius Gibson Sichone. Nitukuze Bwana kwa semina hii. Nimeona maisha ya watu wakibadilishwa hapa, nimeona watu wakiguswa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa kweli mafundisho ya wajoli wa Bwana hawa, mtumishi wa Mungu Pascal na mtumishi wa Mungu Eliki, kwa kweli yamekuwa ya baraka na ya kututoa. Niseme mtu wa Mungu, endelea kutufuatilia kwa uvuvio wa Roho ambao umekuwa ukiendelea pamoja na sisi katika dunia. Tumekuwa tukihubiri Injili katika dunia yote. Tafadhali endelea kutufuatilia na endelea kutuombea ili tuweze kufikia dunia yote kwa Injili. Tunaamini tutafika Kenya na tutafika East Africa na Middle Africa na kila eneo tutafika. Mungu akubariki sana wewe ambao umetufuatilia online katika mitandao, kwa sababu ibada zetu zilikuwa zinaruka live. Endelea kutufuatilia Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Apostle Ezra Julius Sichone na utaendelea kubarikiwa sana. Karibu tujiungane katika kazi hii, maana kazi hii inahitaji mimi na wewe. Basi kwa kusema hivyo niseme asante. Tukutane katika vipindi vijavyo. Bariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa mtumishi wa Mungu C.E.O PASCAL ZABRON. Kwa sasa ninatokea nchini Kenya. Ninamshukuru Mungu kwa kuweza kunipa neema kuweza kufika katika mji wa Morogoro katika semina ambayo tumekuwa hapa katika eneo hili la Kionda Kilimanjaro, kwa Bishop Sichone pamoja na mtumishi wa Mungu Ezra, Apostle Ezra.
Amen.
Wamekuwa ni watu wa baraka sana katika mkoa wa Morogoro. Ni mji ambao kwa kweli ni mzuri sana, tumevutiwa nao na jinsi ambavyo wametupokea watumishi imekuwa ni baraka sana. Tumejifunza mengi kutoka kwao. Ni watu ambao binafsi kwa mimi nilivyowaona ni watu ambao wana kasi ya ajabu katika kulielekea kusudi.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya watumishi hawa kunikutanisha nao, na ninaamini kabisa katika kukutana na hawa kuna kazi kubwa ya Mungu ambayo itafanyika katika eneo hili. Ni watu wakarimu sana. Hata nyie pia nawakaribisha katika huduma hii, kwa sababu Mungu amewachagua kwa ajili ya kusudi lake, akianza kutokea hapa Morogoro kwa ajili ya kuelekea mataifa, maana lazima pawepo tu na Yerusalem ili kwa ajili ya kukimbia kuelekea mataifa. Kwa sisi tunashukuru sana na tunatamani tena kurudi sana katika mkoa huu wa Morogoro kwa sababu ni watu ambao tumewapenda.
Karibu, karibu, karibu.
Bishop, tunashukuru pia kwa kutukaribisha.
Karibu sana. Amen.
Tunaamini Mungu ni mwema na atazidi kuwainua. Mungu awabariki.
Blessed be the name of the Lord.
Awabariki kwa jina la Bwana.
I'm Pastor Eric Onyango from Kenya.
Naitwa Pastor Eric Onyango kutoka Kenya.
I'm so happy to be here in Morogoro, Tanzania.
Nina furaha kuwa hapa Morogoro, Tanzania.
The people here are so hospitable
Watu wa mahali hapa ni wakarimu sana
and they warmly welcomed us.
na tunashukuru kwa kutukaribisha.
I have enjoyed this day
Nina furaha katika siku ya leo
and the conference was so wonderful.
na mkutano ulikuwa ni mzuri sana
And I know how our lives have been changed.
na tunaamini maisha yamebadilika.
The people of Morogoro shall never remain the same again.
Watu wa Morogoro hawatabakia sehemu walipo.
Amen.
I also take this opportunity to thank you
Ninachukua fursa hii kuwashukuru
for your prayers towards this conference.
kwa maombi yenu katika mkutano huu.
I also thank my brother Apostle Ezra
Yeah.
Vile asante sana kakaangu Apostle Ezra
Amen.
and Bishop
na Askofu Mkuu
to host us here.
kutukaribisha hapa.
Indeed, God is good and God connects his people.
Mungu ni mwema na Mungu anaunganisha watu wake.
They have accommodated us,
Ametuhudumia, ametupa chakula kizuri na upendo halisi.
gave us good food. I really love it. And we are looking forward
Na tukitazama mbele,
to do the assignment that Jesus left for us,
tunafanya kazi ambayo Yesu alituachia,
taking the gospel into the whole world.
Oh, hallelujah.
kuchukua injili katika dunia yote, na ndio maana tuko hapa.
And that's why we are here. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki,
And I'm looking forward to work with you people.
na tunatazama mbele kufanya kazi na watu.
Oh, come on.
So keep on sending your prayers.
Endelea kutuombea na Mungu awabariki.
And may God bless you. Amen.
Amen.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Julius Sichone, pia ni bishop Kanisa la Mission to Unreached Areas Church kanda ya Morogoro, na nafurahi sana kwa uwepo wa watumishi wa Mungu hawa ambao wamefanyika baraka kwa mwaka 2024 katika siku ya Pasaka kama hii ya leo. Wamejitoa kwa sababu wanamtumikia Mungu asiyekuwa na mipaka.
Amen.
Kutokea kule Kenya mpaka hapa sio kitu rahisi, lakini ninaomba Mungu awape neema hiyo, na ningeomba nikusihi na wewe mtazamaji ambao unafuatilia ya kwamba kazi ya Mungu ni kazi ambayo ni ya mataifa yote.
Amen.
Yes.
Na hiki ndicho ninachoamini ya kwamba Mungu ana watu wa kila sehemu.
Yes, glory. Yes.
Ametuunganisha na taifa la Kenya kupitia watumishi wa Mungu hapa, Pastor Eric Onyango pamoja na Pastor Pascal Zablon wamefanyika kuwa baraka sana katika siku ya Pasaka ya leo.
Yeah. True. Yeah. Yeah.
Na niseme tu kwamba tuko hapa Morogoro, Kihonda Kilimanjaro, na unaweza ukatufuatilia kufuatana na hizo namba ambazo zitakuwa zinaonekana hapo, ya kwamba kwa mawasiliano na kwa namna yote ya kutaka kujua kitu gani kinaendelea.
Yeah.
Tunajihusisha na mambo ya upandaji wa makanisa, na kama utakavyoona pia katika mtandao tunaenda sehemu mbalimbali nje ya mkoa wa Morogoro, nje ya wilaya ya Morogoro, nje ya mji wa manispaa ya Morogoro. Tuna makanisa huko Masaini, tuna makanisa sehemu mbalimbali vijijini. Wito ambao nimeitiwa pia ni wa kitume. Ninafungua makanisa na kuyaimarisha. Ningependa niwaalike wale ambao wanaguswa kwa ajili ya kuweza kutusaidia zaidi sana. Tunahitaji maombi yenu. Tuombeeni ili tuweze kufika mbali kwenye hili kusudi ambalo Mungu ametupa.
Amen.
Tuko mahali hapa kwa ajili ya Mungu na tunaamini lile kusudi Mungu aliyotuitia hakika litatimia kama tutakuwa tayari tukiombeana na
Amen.
Amen.
kutiana moyo.
Amen.
Naomba sana Mungu awabariki watumishi wa Mungu kutoka Kenya na Mungu awatangulie. Naomba salamu zangu mzifikishe nchini Kenya kwamba zipo baraka kwa ajili ya taifa la Kenya.
Hallelujah.
Tunaiombea amani Kenya kwa sababu ni watu ambao wanajua kutoa.
Hallelujah. Amen.
Badala ya kupokea, mmejitoa, mmekuja mpaka hapa kwetu Tanzania.
Yes, yes. Come on, come on.
Mungu awabariki sana na karibuni sana.
Gani and Amen.
Ninawabariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen.